Nadhani watu wengi watakuwa wanakubaliana na kauli yake, manake ishakuwa tabu huku nje. Tukisalia na mada hiyo hiyo kuhusu shahada za vyuo vikuu, tunaangazia hali ya maisha ya Shukrani Mwenda Njeru na John Munyi Njue, wanandoa ambao walikutana katika chuo kikuu walipokuwa wakifanya shahada yao ya kwanza na sasa wanasomea shahada ya uzamili. Wawili hao wametia fora katika kaunti ya Embu katika biashara yao ya kuuza sharubati kutokana na miwa. Wao huchuuza sharubati hiyo kwa pikipiki na sasa wanawataka vijana kutosubiri tu kuajiriwa, hata kama elimu yao ni ya juu vipi, wasichague kazi.
Simulizi ya maisha ya Shukrani Mwendia na mumewe John Munyi ni kama sehemu ya filamu ya mapenzi ambayo mwanzo wake ni chuo kikuu cha Chuka na kilele chake ni ndoa.
On that particular day niliona msichana amedhoofika, so I asked her shida ni nini. Then I realized she was sick, nikamshughulikia. Then afterwards I discovered that she was good in business.
Alikuwa anatengeneza crisps, mimi ndo nazungusha kwa maduka. Tukaendelea asubuhi tukaanza kupika chapo na uji, nazungusha kwa mahostel, tunapata pesa ya kutupromote, tukapendana, things happened, nikapata ball. Yeah, and we want to move on. We went to our parents, tukaongea, wakakubali, and we got married.
Baada ya kufunga ndoa, walijaribu kufanya biashara kadhaa pamoja, kuu ikiwa ile ya kutengeneza kaukau maarufu crisps. Hata hivyo, ilisambaratika pindi mifuko ya plastiki ilipopigwa marufuku.
After now the NEMA iliban the use of polythene bags, tukaanza kuuza miwa. That business we did it, I did it for a month. Then nikaona there is an opportunity. And an opportunity was to sell the sugarcane juice.
Biashara iliponoga, walipanda ngazi na sasa wana maduka mawili ya kuuza sharubati ya miwa katika miji ya Embu na Chuka.
People hawakuwa wanaamini that a graduate, a whole graduate anaweza sukuma wheelbarrow akauze juice, but we have to go down sometimes. A month ago tukasema tuchukue pikipiki, ilikuwa mzee hapo. Tunapita kwa barabara watu wanamcheka, they can't believe ati naweza endesha pikipiki. Okay, nikazee kako funny.
Janga la korona halijawazuia kuendelea na biashara yao huku wakitarajia kufuzu na shahada zao za uzamili karibuni.
We are hoping hii corona ikiisha, yeye tuta graduate the same time as a family. Pia as we be graduating, pia our child atakuwa anaingia shule. After tufungue hoteli yetu kubwa, I'll be doing the marketing, he'll be doing production.
Sasa wana ujumbe kwa mamilioni ya vijana wanaohangaika kwa kukosa ajira.
Can do anything. Ati mtu asiseme lazima ukuwe employed. Do anything as long as inaleta pesa. Hata kama ni kupika hizo mandazi unazungusha, just go and do it.
Victor Kiprop, NTV.